Guys, welcome back to Omwami Podcast. So, nataka tuongelele hii story ya Deputy President yenye ODM inaitisha. Na ODM inaitisha hiyo kitu kwa sababu ya kitu kimoja. Unaona Kalonzo na Mr. Kasongo anajaribu juu chini awezavyo kugawa kura za Western, na anaweza ifanya tu na njia moja, kupatia watu wa Western kiti ya deputy president. Na hiyo kwa akili zake zinamwambia akifanya hivyo ataweza kugawa nini? Ataweza kugawa kura za Western, which is for me, kwangu naona kuna ugumu kidogo, na nitasema kuna ugumu kwa sababu gani? Oparanya hana ile convincing, haezi convince watu wote wa Western. Hiyo tusidanganyane, eh? Haezi convince hizi watu wa Western kusema kwamba waende kwa government, hata kama atapatiwa hiyo nini, atapatiwa hiyo kiti ya deputy president. Tutoke pande ya Western, hiyo mgawanyiko ama hii mvutano, taniambia Oparanya ataweza convince Nyanza region in a whole such that ataenda kuambia okay, twendeni kwa broad based government inaweza provide hii na hii na hii na hii na hii. For me sometimes naangalia zile politics zenye zinachezwa na Mr. Kasongo, naona ako desperate. That's on my side. Naona ako desperate kwa sababu each and every time anaenda kwa region fulani, he normally promise that a certain leader in that region kukuwa nini, kukuwa deputy president, which is huwezi promise kila mtu. We only have one deputy president. That hiyo si tunakuwa mtu mmoja, si ya watu wote, eh? So for me is a desperate move. Na hebu iangalie hivi, huyu madamu wa ODM, pia Gladys Wanga kuna wakati alikuwa amepromisiwa the same same seat. Hiyo wakati alikuwa ameenda wapi? Alikuwa ameenda pale Nyanza. Haya, pale Mombasa kuna mtu pia alipromisiwa the same same seat. Unaona? Haya, saizi tuko na Oparanya pia amepromisiwa the same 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 seat. And the funny thing is that wote wanatoka ndani ya ODM ama wote wanatoka ndani ya broad based government. So kama unaweza propose each and every time a certain leader can become in that seat, unaanza kuleta conflict, because for me I do believe in one thing. Politics is about self interest first kwa hii ya Kenya, kwa sababu kila mtu huwa anajivutia pande ya kwake, tusidanganyane. Naweza nikasema maybe vibaya, lakini kwa politics za Kenya kila mtu huvuta pande ya kwake mwanzo, kabla afikirie nini, afikirie raia. So hapa kuna mchezo wa paka na panya, wacha niseme hivyo.